بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف حفظه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Matnul Usul fi Da'wati wat Tablighi. Shekhe aliyetunga kitabu hichi ameufungua mlango wa mwanzo kwa heading inayosema Maqsadul Khuruji fi sabilillahi ta'ala, lengo la kujitolea katika njia ya Allah. Kaufungua mlango wake huu kwa aya tukufu ya suratu Ali Imran aya ya 110. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Aya hii tushaichambua jana, tushaifahamisha jana. Leo Sheikh anaendelea mbele kwa kusema, kwa kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, la ghadwatin fi sabilillah au rawhatin khairun min ad-dunya wa ma fiha, kutoka asubuhi katika njia ya Allah au jioni ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote. Hadithi rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Insha Allah tutakuja kuichambua hadithi mbele kidogo. Tunaendelea baada ya kutoa hadithi hiyo, shekhe anasema lengo la kujitolea katika njia ya Allah la mwanzo, ihya'u juhud ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhuisha ihya juhud ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kuhuisha juhudi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil alami kullihi, katika ulimwengu wote, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Juhudi ya Mtume isife. Nini juhudi ya Mtume? Juhudi ya Mtume ni kuwa na uchungu na umma. Wapi alifanya kazi ya da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Juhudi hiyo alifanyia wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam, juhudi ya umma, uchungu wa umma. Vipi umma mzima utaokoka na moto jahannam, utaenda peponi? Alianza kazi yake hii Mtume sallallahu alaihi wasallam nje. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, baada ya kupewa utume alikuwa hana msikiti, hana eneo la kufanyia dawa, ibada na nini, hana. Kwa hivyo dawa yake, juhudi yake ya dawa alikuwa akifanya nje, nyumba baada ya nyumba, mtu baada ya mtu, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwepo Maka, hakuwa na msikiti, hakufanya dawa msikitini. Kwa hivyo juhudi ya Mtume ya asli ni nje, kwa sababu nje ndiko kunapo kuhitajika sana kufanyiwa dawa watu. Nje ndio watu wanaharibika sana. Wanaokuja msikitini ni wachache, lakini waliokuwa hawaingii msikitini ni wengi sana. Kina mama hawaji msikitini, wanaume wasiosali wengi sana, Waislamu wasiokuja msikitini, wasiokuwa Waislamu wengi sana. Kwa hivyo juhudi inatakiwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapite mapito kama alipita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa nje. Leo imesahaulika Dawa imefahamika maskini kwa masikitisho, imefahamika kiupungufu. Dawa imefahamika ni msikitini tu. Kila mtu anafanya dawa msikitini, kashasoma kisha nini, anafanya dawa msikitini, anasomesha, na alhamdulillah Allah alipe kila la kheri. Lakini ni upungufu wa dawa kusomesha msikitini na mivyuoni, ni upungufu wa dawa, kwa sababu huyu huyu anayesomeshwa na shekhe huyu huyu baadaye akitoka nje ulimwengu, kwa sababu ulimwengu waliokupo nje hawajafanyiwa dawa, basi hao waliokupo nje wanamvuta huyu huyu ambaye anasomeshwa msikitini na vyuoni, huyu wanamvuta, hatimaye naye anaangukia katika maasi. Kwa hivyo panahitajika sana dawa. Ukamilifu wa dawa ni ndani ya msikiti na nje ya msikiti. Watolewe watu nje ya msikiti, waingizwe ndani ya msikiti. Hii ndio juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio masahaba radhiallahu anhum walivyofanya. Masahaba miaka 13 walifanya hivyo, mtaa baada mtaa. Mtume aliwatuma masahaba waende sehemu mbalimbali kufanya dawa, hawakukaa msikitini. Kwa hivyo ukamilifu wa dawa ni ndani na nje, ndani na nje. Watu wamesahau nje, wasomi wengi wanakusahau nje, wanafanya dawa ndani tu ya msikiti, nje anaona mtu tabu, anaona haya, anaona nini. Lakini inshallah Allah atatufahamisha sote, Allah tuwezeshe sote inshallah, tufanikishe sote tuweze kufanya dawa ndani na nje, na tusione haya, tusione uvivu. Allah atupe ikhlasi pia ya kufanya dawa ndani na nje. Hiyo ndo lengo la kwanza, ni kuhuisha juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu wote mpaka siku ya Kiyama. Lengo la pili, iqadhul ihsasi washuuri fil umma, kuamsha hisia fil umma, katika umma, biannaha mas'ulatun, kwa maana ya kwamba umma umebebeshwa jukumu an tablighi dini, juu ya kufanya da'wa, juu ya kufikisha dini. Umma mzima, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma mzima umebebeshwa jukumu la kufanya tablighi ya dini, kufikisha da'wa. Wenzetu wengi Waislamu duniani, asilimia chache Waislamu duniani, waliobaki wingi makafiri. Vipi hawataslimu? Kwa fikiria vipi wataslimu? Na hawa Waislamu tukiwapiga asilimia wengi sana hawaingii msikitini kusali. Vipi wataingia kusali? Na yani kila mmoja ana mtihani wake. Kwa hivyo vipi tutafikiria, tutaamsha hisia? Lengo la dawa la kujitolea katika njia ya Allah, watu wanapotoka kwenda huku na huku na huku, ni kuamsha zile hisia. Ala, watu wanatoka huku wanakuja huku, kweli ama sisi tumelala kweli? Kumbe watu wako tayari kusali. Nani jamaa yule pale alikuwa hazali matata na nini, tumemwacha, wamekuja kundi la dawa, mashaallah, Allah amemuhidi. Kumbe watu wako tayari nini, wanaamka, hisia zao zinaamka. Kwa sababu watu wengi wamelala, unaona kazi hii ni kazi ya mashehe tu na walimu wa vyuoni, lakini ni kazi ya umma mzima, mwenye elimu na asiyokuwa na elimu. Allah hakubagua, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubagua. Lengo la tatu, i'adatul umma, ni kurejesha umma ila midani juhdiha, katika viwanja vya juhudi, juhudi fi da'wati ila Allah, katika viwanja vya juhudi ya kulingania watu kwa Allah. Watu waharakike tena, waingie uwanjani kufanya da'wa. Asibaki mtu yoyote katika Uislamu alikuwa hafanyi dawa. Kila unapopita watu wapige dawa, kila unapopita dawa inafanyika. Hapa Uislamu tutakuwa katika hali nzuri ikiwa tukifikia hali hiyo, kila pahala mwenzako anakukumbusha, wewe unamkumbusha, Hapo tutafikia pahala pazuri sana. Lengo jingine la nne, Sheikh anasema i'dadul umma, kuandaa umma liadai amana, kutekeleza amana, biljuhudi ala almuslimin, kuwafanyia juhudi waislamu wenzao, kuwakumbusha waislamu wenzao amana hii tumepewa amana hii. Lengo la tano, Tajhizi al-umma, kuandaa umma, wa irsaliha, na kuutuma, ila kafati al-khalqi, katika viumbe vyote, kalahdi al-awwal, kama zama za mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaandaa masahaba wakenda sehemu mbalimbali, Misri, wapi wapi, sehemu mbalimbali, Yemen, wapi mbalimbali watu wamekwenda. Kwa hivyo lengo la tano ni kuandaa umma na kuutuma ila kafati alkhalqi, kwa viumbe vyote, watu wote, da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iwafike. Lengo la sita, islahu anfusina, kusawazisha nafsi zetu, kuzitengeneza nafsi zetu, watazkiyatiha, na kuzitakasa na maasia, kujisafisha na maasia, wa talabul hidayah, na kutaka uongofu. Mtu anaweza akajiona mimi silewi, sizini, na sali alhamdulillah, lakini kuna maasi ya moyo ni mabaya sana pia. Maasi ya kibri, maasi ya ria, maasi ya hiqdi, kumchukia chukia Muislamu mwenzako bure bure, hana chochote unamchukia. Maasi ya ugomvi, kuchukiana Waislamu na nini. Maasi ya moyo pia ni maasi. Kwa hivyo tunapotoka tuna lengo ni pia ni islahi la nafsi, ya nafsi zetu na kuzisafisha nafsi zetu na kutafuta hidaya wenyewe. Ya sita ni ya saba, takmilul iman almatlub, kupata ukamilifu wa imani inayotakiwa. Imani yetu haikufikia kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Sisi sote ni Waislamu na Waislamu wote wana imani. Na maulama anatuambia imani ni kama maji. Maji ukiatia ndani ya kifuniko cha chupa, ukimuonesha mtu atakwambia haya ni maji. Ukiitia ndani ya kikombe atakwambia ni maji. Ukiatia ndani ya ndoo atakwambia ni maji. Ukiatia ndani ya pipa atakwambia ni maji. Ya hodhi ni maji, ya mto ni maji, ya bahari ni maji. Maji ni maji. Kwa hivyo na imani ni kama maji. Ikiwa ndogo ni maji, ni imani, ikiwa kubwa ni imani. Kwa hivyo sisi sote Waislamu tuna imani, lakini imani zetu si sasa na imani za masahaba. Imani zetu hazituzuii, kuinamisha jicho wakati wanawake wanapopita ovyo ovyo au tunapoona maasi. Imani zetu hazituzuii tusisikilize nyimbo. Imani zetu hazituzuii tusiimbe. Ulimi hauzuii ulimi tusiimbe. Imani hii imani dhaifu, sio imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini ambao imani yao imefikia kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Imani kama hizo, sio imani ambao lakini na kuna na mengine tunafanya, bado imani zetu hazijafikia. Mimi mzungumzaji wa kwanza, imani yangu haijafikia kiwango hicho. Sasa nahitajika nitoke sana dawa, nitoke sana tablighi, nijitolee sana ili kwenda kutengeneza imani yangu ifikie angalau inyanyuke, ifikie kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Nifanye juhudi ya hali ya juu kunyanyua imani yangu. Pale ambapo haikufikia, Allah akanichukua, basi Allah atanitizama kwa jicho la rehma. Allah atatutizama kwa jicho la rehma. Lakini kwa kufanya juhudi kwanza, kufanya jitihad. Imani hizi bado kabisa kabisa sizo hasa, bado hatujafikia kiwango ambacho Allah anakitaka. Wala tusijipweteke tukaona sisi ni Waislamu tutaingia peponi tu. Bado Uislamu huu, imani hii ni mtihani. Allah tuhifadhi, Allah zinyanyue imani zetu, Allah atupe imani za masahaba. Lakini tunahitajika kufanya juhudi. Pasi na juhudi, kwa kusomeshana tu tutasoma vitabu vingi, lakini sisi mashehe ndio tutakaogombana mwanzo, tutakaochukiana mwanzo, tutakaohasimiana mwanzo, tusisemeshane kwa sababu upungufu wa imani. Masahaba walikuwa na elimu na imani, wanapotofautiana hawajachukiana, hawajagombana, hawajakatana, wakawa hawasemeshani.
Kwa sababu imani yao ilifikia kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Kila mmoja anamstahimilia mwenzake pale ambapo uoni wake anaona hivyo. Lakini leo imani zetu zimekuwa dhaifu kiasi ambacho mtihani kwa kweli. Hiyo nyingine, lengo nyingine Sheikh anasema tahsilu sifati tayyiba, lengo la kujitolea ni kupata sifa nzuri, kujipatia sifa nzuri. As-sifatu allati, sifa ambazo a'azza Allahu biha as-sahaba, Allah aliwatukuza, aliwapa nguvu, aliwapa heshima, waliheshimika, walitukuzwa kwa sifa hizo. Wallati, na sifa ambazo bisababiha, kwa sababu ya sifa hizo, yarda Allahu ta'ala anil abdi, Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia mja. Mja akipata sifa hizo Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia. Kwa hivyo lengo jingine la kujitolea katika njia ya Allah ni kujipatia, kwenda kujipatia sifa nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia tutakapoondoka katika ulimwengu huu, Allah ataturidhia. Hayo ndio malengo ambayo ni manane Shekhe ameyataja katika mlango huu. Allah subhanahu wa ta'ala inshallah atufanikishe tuyapate malengo yote katika kujitolea kwetu, na inshallah Allah waliokuwa hawajawahi kujitolea Allah wafikishe nao wajitolee, na mashekhe Allah wafahamishe nao wajitolee. Watakapojitolea mashekhe wenye elimu zao kazi hii itakwenda mbele zaidi, kwa sababu inafanywa na maulama, itafanywa kielimu zaidi, na ndio maana Maulana Elias akahamasisha katika dawa ni watu kutafuta elimu. Kwa hivyo mpaka sasa hivi bado, hasa kwa huku nchi zetu za huku, ni bado wenye elimu bado hawajaingia. Inshallah tuombeni dua mwenye elimu nao waingie kwa wingi, wajitolee katika njia ya Allah ili faida ipatikane, japo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtu, Allah hahitaji mtu, bali ni mwenye elimu anapojitolea ni faida yake, na asiyekuwa na elimu atakapojitolea ni faida yake mwenyewe. Sote ni faida zetu wenyewe, lakini pakipatikana wenye elimu ndio kheri kubwa sana itapatikana. Allah atatia nusra na ushindi zaidi kwa kufanywa da'wa na wenye elimu, kwa sababu wasikuwa na elimu Allah hutia da'wa kwa mujibu wa ikhlas ya mtu na nia ya mtu. Allah hutia nusra na ushindi kwa yoyote aliyekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu. Asiyekuwa na elimu anaweza kafanya nusra ikapatikana kubwa, japo kwamba watu watamdharau, lakini kwa jicho la binadamu tunaona elimu na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah akatuhamasisha iqra, kwamba tusome, na baada ya kusoma ya ayyuhal mudaththir kum faanzir, fanye da'wa inshallah. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.